Mambo vipi? Mimi hapa ni Moses Alfred Mambo, niko hapa kijiweni kabisa kuzungumza na mashabiki wa soka. Hii ni Ezno Sports, tunaenda kutazama kabisa mtazamo wa mashabiki ambao wako hapa wa soka kuzungumzia timu zao pendwa. Nini mtazamo wa timu zao kwenda mbele, hasa hasa katika CAF Champions League ama UEFA Champions League. Tunaenda kuzungumza nao mmoja baada ya mwingine. Usikae mbali na Ezno TV, tutakupa kila updates zinazokujia hapa. Zungumza kabisa na mashabiki wa soka hapa kuzungumzia nini mwenendo wa timu yao hasa hasa katika dirisha dogo ile ambalo tayari limeshafunguliwa na kuna baadhi ya wachezaji, kuna tetesi zikiwahusisha kujiunga. Utataja jina lako na kuzungumzia vipi mwenendo wako wa timu yako, unaiona wapi hapo mbele?
Mimi ni Madilu kutoka Arusha Sekei. Timu yetu tunazungumzia ni nzuri Simba ina mafanikio makubwa kwa sasa hivi.
Timu ya
Japo inayumba yumba kidogo lakini yanarekebishika.
Sasa katika kimataifa unaona kabisa zimesalia mechi mbili za timu yako, mechi ya ASEC Mimosas kule pamoja na Jwaneng Galaxy hapa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kimahesabu robo finali unaionaje kwa Simba Sports?
Simba inatakiwa ipate ushindi kwa Jwaneng Galaxy na ASEC, au atachukulia nafasi kwamba Wydad akifungwa na ASEC, Simba amepata nafasi ya kwenda robo finali.
Kiongozi anasema bana, wewe una mechi ngumu sana. Hivi unazungumziaje?
Hapana, nakudanganya, huo ni uongo.
Al Ahly ni rahisi.
Ah, ni rahisi sana kwa Yanga.
Nakumbuka itakuwa ni kule Egypt, kule kwao kule machinjio.
Pale Cairo Misri. Pale anaenda kufa.
Anakufa. Nini kinakuaminisha sana?
Ni timu yangu iko bora, nimekosa striker tu.
Ah, striker. Kwamba wanaochezaga pale namba 9 sio ma striker.
Sio striker pase, yani striker ile ambao hana yani hawezi kukabwa na watu wawili watatu, hana nguvu.
Kwa hiyo mahesabu ya timu yako kwenda robo finali unayaonaje?
Ah, robo finali. Robo finali naenda. Naenda na alama 8 au 9.
Kumbuka umebakiwa na gemu mbili, gemu ambazo ni CR Belouizdad pamoja na Al Ahly. Wewe hauzungumzii ugumu wote wa hizi mechi?
Hakuna ugumu wote. Kikubwa ni kujipanga na kupata matokeo. Asa Belouizdad hapa anakufa kwa Mkapa. Naenda Cairo Misri napata draw, inaisha.
Eh bana, Yanga wamesema wanatoboa. Simba mnasemaje hivi kimahesabu ya mpira hapa eh?
Hawatoboi. Yanga hawatoboi. Hawezi kufunga Belouizdad. Hawezi kufunga Al Ahly. Wanamuita Al Ahly ni mbovu, lakini walishindwa kufunga Dar es Salaam. Je, kule Misri watamfunga? Belouizdad Simba sana.
Yanga unavyosema haiwezi katoboa na ili
kufunga Al Ahly haijawahi kufunga kupata matokeo kule. Haijawahi.
Na unazungumziaje kuhusu Mapinduzi Cup ambayo inaendelea pia hapa?
Ah, Mapinduzi Cup bado mechi zinaendelea. Maana ndio tumeingia robo finali. Huwezi kusemea kwamba Simba atachukua, Yanga atachukua au Azam wala Singida. Atakayejipanga vizuri ndiye atakayechukua Mapinduzi Cup.
Asa nashukuru sana. Bwana, wewe ni timu gani?
Bwana, mimi ni mwana Simba.
Mwana Simba.
Kabisa. Kabisa.
Unazungumziaje tetesi za usajili ambazo zinaendelea na inaelekea kwamba siku ya leo wanaweza wakatambulisha kiungo mmoja hivi ambaye amewahi kucheza mechi ambapo Al Nassr walikuwa wanacheza ni USM, Al Nassr walikuwa wanacheza na timu moja ya US Monastir kule. Huyo jamaa ni kiungo, walikutana pia na Ronaldo kwenye mashindano yale. Unazungumziaje hizo tetesi kwamba endapo akitua Simba atakuwa msaada kwako, maana ni kiungo mkabaji pasei?
Tetesi ni nzuri na unajua timu yetu tumepata kocha ambaye ni mzuri, ambaye yeye huyo naamini tukimwachia masuala ya usajili anaweza akatuletea wachezaji wazuri. Alafu kingine, Simba ni timu kubwa. Hatuna mbalala mbalala mingi. Sisi tunataka vitendo, tuingie uwanjani tufanye nini. Mwana Yanga mwenzangu amesema kwamba tunapigwa 5. Lakini kumbuke sisi tumefika mbali kuliko wao. Sisi tumevuka mipaka mingi, tumetangaza soka la Tanzania. Simba ni timu kubwa. Simba imemshusha rais wa FIFA duniani hapa. Arsene Wenger amekanyaga hapa kwa sababu ya Simba. Sasa ukizungumza Simba unazungumza timu nyingine ambayo imefanya mambo makubwa, imetangaza soka la Tanzania. Umeona bwana?
Sasa kwa mujibu wa takwimu zao bwana na shirika la IFFS wanasema kwamba Dar es Salaam Young Africans ni klabu namba 3, ila kwa mujibu wa CAF ranking Young Africans wako nafasi ya 18 na Simba wako nafasi ya 7. Hivi wewe unazungumziaje nafasi ya Yanga kwamba nyinyi Yanga ndo mnaamini mko nafasi ya 3 Afrika? Wewe hii unaionaje?
Hiyo Kwa kweli hiyo ni kwa sababu tu ya washabiki, lakini FIFA, kilichoko kwa FIFA ndio uhalisia wa viwango.
Eh bana, hii ni Ezno TV Sports, endelea kuwa pamoja karibu nasi kabisa, tutakupa update zote za michezo.